Kwanza nafikiri hebu hili tulimalize kama linaweza kumalizwa, la mvutano wangu na mwenyekiti wangu. Mimi nimetangaza mara 100 au na ushee kwamba mimi sigombei wenyekiti wa chama. Nimesema hiyo mara nyingi sana. Huo mvutano uko wapi? Ni wa kutengenezwa tu na vyombo vya habari na wauliza maswali kama wewe.
Wakati wa uchaguzi wa ndani wa CHADEMA uliopita, kulikuwa kuna kauli zinaenezwa hususan mitandaoni na kwingineko kwamba Mbowe anatosha, kwa maana nafasi ya mwenyekiti inamtosha. Haswa wanachama wakawa wanasema wanahitaji kiongozi mwingine awe kijana aweze kuleta mawazo mapya ndani ya CHADEMA. Unadhani uwezo wa Mbowe umefikia kwenye ukomo na sasa ipishwe damu nyingine mnakoelekea?
Hili ni swala ambalo linaweza likajibiwa na wanachama wa CHADEMA,
ukiwemo wewe ni mwanachama.
Ukiwemo mimi. Linajibiwa kwenye vikao na kwenye mashauriano tunayoyafanya kama chama. Kuna taratibu za kichama za namna ya kubadilisha uongozi.
Ndio.
Mimi sikuwa makamu wa mwenyekiti miaka yote. Tumekuwa na makamu wenye viti wanakuja wanaondoka. Tumekuwa na wenye viti wanakuja wanaondoka.
Ndio.
Tulikuwa na mzee Edwin Mtei. Tulikuwa na Bob Nyanga Makani. Tuna Freeman Aikaeli Mbowe. Wakati wake utafika, tutashauriana kama chama, tutapata mtu wa kufanya nini, wa kuwa mwenyekiti.
Sawa sawa.
Kama ambavyo nafasi nyingine yoyote watu mnashauriana, nani anayefaa kwenye nafasi hii, mnafanya nini, mnampa dhamana, mnasonga mbele. Wanachama wenzangu, mimi ni mwanachama na nimekitumikia chama chetu katika ngazi mbalimbali muhimu na zenye dhamana kubwa kwa zaidi ya miaka 20. Nilianza utumishi wangu wa chama kama mkurugenzi wa katiba, sheria na haki za binadamu na baadaye nikawa mwanasheria mkuu wa chama. Aidha, kwa kifupi, nimewahi kuwa mwenyekiti wa kanda ya kati na tangu Disemba ya 2019 nimekuwa makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Tanganyika. Zaidi ya hayo, kwa kupitia udhamini wa chama chetu, nimewahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vipindi viwili hadi utumishi wangu bungeni ulipokatishwa katika mazingira ya kikatili kufuatia jaribio la mauaji dhidi yangu la tarehe 7 Septemba 2017. Na kama mnavyofahamu, mwaka 2020 mlinipa heshima ya kuongoza mapambano ya chama chetu kama mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Ninapenda kuamini kwamba katika nafasi zote hizi utumishi wangu kwa chama chetu na kwa nchi yetu uliwapa ninyi wanachama na wananchi sababu kubwa ya kujivunia. Nje ya utumishi wangu kwa chama chetu, kama mnavyokumbuka, nimewahi kushikilia nafasi ya rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika kufuatia uchaguzi wa kihistoria wa Machi 2017 katika kilele cha utawala wa kidikteta wa Rais John Pombe Magufuli. Aidha, katika miaka ya ujana wangu nilikuwa mwanasheria na mwanaharakati jasiri katika masuala ya ulinzi wa mazingira na utetezi wa haki za binadamu, nikiwa sehemu ya chama cha wanasheria watetezi wa mazingira, yaani LIT. Nimewahi pia kuwa mtafiti katika masuala ya rasilimali za asilia katika taasisi ya rasilimali za dunia WRI yenye makao yake mjini Washington DC nchini Marekani. Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha Za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi Asante. Asante, asante. Asante, asante. Asante, nashukuru. Asante, asante. Asanteni.